Chini ya kauli mbiu ya mwaka huu, nchi yangu jukumu langu, mimi ni shujaa, sherehe za mashujaa zilipamba moto katika uwanja wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga, kaunti hiyo ikijiunga na Nakuru, Machakos, Meru, Nyeri, Kakamega, Mombasa, Narok, Kisumu na Kisii ambazo zimeandaa hafla mbili za kitaifa tangu mwaka 2015 wakati Rais Uhuru Kenyatta aliagiza sherehe hizo kufanyika nje ya Nairobi.
Siku hii ya Mashujaa.
Toka ubalozi wa
Wageni 3,000 wakiwemo Wakenya 2,000, idadi kubwa ikiwa wakazi wa kaunti ya Kirinyaga, wamehudhuria hafla hiyo wakifika asubuhi na mapema kwenye uwanja huo ambapo hafla ya kwanza kubwa imefanyika tangu kukamilika kujengwa, uwanja ukiwa umepambwa na rangi ya bendera ya taifa. Watumbuizaji tofauti walionyesha umahiri wao, waliohudhuria wakipata ladha ya jamii tofauti, baadhi ya wakazi Kirinyaga wakipata fursa ya kushuhudia gwaride la vikosi vya ulinzi moja kwa moja.
Barabara ciothe cinyue thitima nĩ nginyu guothe, macukuru twakĩirwo guothe, na no wĩra wa njamba citũ, ũcio nĩ wĩra wa njamba citũ.
Sherehe za mashujaa zilipigwa marufuku katika kaunti ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona na sherehe kuwa moja kaunti ya Kirinyaga. Gavana Anne Waiguru akikaribisha wageni na kutaja hafla ya mashujaa kufanyika kaunti yake yenye manufaa makubwa hasa kiuchumi, huku pia akitumia fursa hiyo kushukuru serikali kwa miradi ya maendeleo kaunti hiyo.
I'm also told that some came just to see what it is about this small county that makes headlines so often. Whichever the case may be, I'm sure by now you have experienced the warmth and love of Kirinyaga people. Today we get to celebrate Kenya's Shujaas, the men and women without whom Kenya we love would not exist.
Kasuti Naomi, Nyota TV.